Kamachar, Teso Kaskazini, Busia wamepata afueni baada ya kupokea taa za sola kutoka kwa wakfu wa Arthur Osiya, mwanga ambao umemaliza miaka ya giza na kuhangaika sokoni. Kwa miaka mingi ukosefu wa mwangaza umewalemaza wafanyabiashara na kuwalazimisha kufunga mapema kwa hofu ya usalama na kuwazuia kupata kipato cha kutosha. Wakazi hao sasa wanasema taa hizo za sola zitaleta mabadiliko makubwa, lakini bado wanalia kuhusu miundomisingi duni na ambapo wanahisi kutengwa na uongozi wa kaunti. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuboresha miundombinu ili kuweza kuwasaidia kukuza biashara na kushughulikia changamoto zinazowakabili kila siku.
Hapa Kamachar tumeteseka sana kwa muda mrefu, tunakaa kwa giza. Wamama nafanya biashara hapa, lakini kifika saa 1 kikuwa giza hawa natoka. Lakini hapa Kamachar tangu tuchague Gavana Otuoma hatujai kuona sura yake.
Siku ya leo mimi kweli niko na furaha. Nilikuwa nakaa kwa giza, hata nikiuza hiyo mboga nakaa kwa giza, hata saa zingine napata customer nimerudishia pesa mingi. Sisi tumeshukuru sana kwa hii taa.
Mimi niko na kantini yangu hapa, macustomers walikuwa wakifika saa 2 hapo nimeshafunga, wanarudi, hatukuwa na mwangaza. Hatuna maji, tunaenda mbali kwa kisima mtoni. Wakati wa mvua ikinyesha, hakuna vile tutapita mtoni kwenda kuchota maji, na maji yenyewe ni chafu sana, natuambukisha ugonjwa, napata watoto wanapata typhoid, hata nasi tunapata typhoid.
Inafaa tuache biashara ndio tuende tutafute maji ya kutusaidia. Tuko na biashara kidogo kidogo, lakini hatuna support kabisa. Tuko na changamoto sana, so tunaomba mtusaidie, mtuunge mkono ili tufanye biashara kama wamama.
Mbali na taarifa hiyo, kama njia moja